Leo hapa nimeshuka kwenye kituo hicho, kama sikosea aliniambia nishuke Lindome. Kwa hiyo nimeshuka Lindome, lakini nampigia jamaa hapokei. Sasa sielewi kama nimekosea, maana nakumbuka aliniambia Lindome. Kwa hiyo na hapa ndio Lindome. Kia tusikilizie kama atapiga, otherwise poa kabisa. Ndio hiyo inaondoka zake. Bye bye. Sisi wacha tu experience maeneo haya. Mimi huwa napita tuna tram juu kwa juu huko mbele huko juu kwa juu. Mimi sijawahi kuja maeneo haya ndio kwa sababu nimepanda hiyo feri ndio imenileta maeneo haya. Lakini huwa napita juu kwa juu, pita na treni na tram ama na basi, inakuwa ni juu kwa juu huko mbele kwa mbele. Poleni bwana, sitaziunganisha hizi video. Hii itakuwa ni ya tatu au ya pili kutoka na panda hii feri. Hii itakuwa ni ya pili, sababu ya mwanzo nilikata na stress za kuedit edit na kuunganisha naye. Nitaiweka hii ni kama part 2 yake au part 3. Ya kwanza ni ile niwaonyesha kule siku ile, mtaona imeandika Kiswahili, na hii nitaiandika hivyo hivyo, itakuwa ni part 2 yake, na hii itakuwa ni part 3 yake. Kuna majengo watu wanavyoyapamba majengo yao. Hapa architecture amefanya kazi mzuri sana tena. Maana majengo yanapendeza kama unavyoona. Majengo yanaonekana vizuri. Sio mchezo. Hao maboti maferi yako mengi, wengine ni hawa wamepaki wanasubiria abiria wake aondoke. Kwa hiyo anakuwa anapishana manne matano, hakuna jam. Msukae msubiri feri limeenda, msubiri lirudi, au mawili, hamna maferi ya kumwaga. Ni wewe na muda wako. Sehemu mzuri, naipenda. Kunguru wa Sweden hapo. Mimi huaga sengine ninachojiulizaga hawa kipindi cha baridi wanakwendaga wapi? Kipindi cha snow kile. Maana inakuwa ni mziki. Sijui wa makunguru, sijui njiwa, sijui ni sijui wanajifichaga vipi. Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa rehema zake. Yeye ndo mpanga wa mambo yote. Acha tumsubirie huyo jamaa apige simu. Naona kimya mpaka sasa hivi sielewi. Paki mzuri, sehemu kukaa hapa una enjoy vizuri kabisa. Unatulia zako hapa. Hata kama una kompyuta yako, unafanya mambo yako taratibu bila stress, na kumetulia sana. Jamaa naona anapiga. Hello. Hey. Lindome. Radisson. Var där? Hotel Radisson. När här? Okej. Okej. Okej, jag ska fråga mig. Okej, skicka bilden sen det ska bra. Ska gå bra, ja. Ja. Okej. Jamaa ndo amepiga. Ananielekeza alipo. Hii Hotel Bilden.
Hapa sioni Hotel Biden, naona Ericsson Hotel. Niwacha tuangalie, acha niangalie, maana nasema Hotel Biden na iko na Robinson na Robinson. Acha tuangalie upande huu, maybe itakuwa ndiko kama sikosei. Tuangalie huu mzunguko zako Robinson. Ja, kanske där. Tack så mycket. Nafikiria ni huku. Ja niangalie picha. Ah, kichaa yule pale. Je, kama mtakuwa mnamuona. Ja ni mzumu alipokaa. Ya, yule pale. Ni huyu hapa, mshikaji wangu ni huyu hapa. Kidole changu hakiwezi kuwaonyesha. Ni yule pale. Unaona, anakaa na baskeli hapo. Ya. Kwa hiyo inabidi nizunguke mpaka pale alipo. Tuwezi kupotea, au sio? Born in town, sio kijijini. Bila kutumia Google Map unasambaa tu. Ya jengo nilioeleza, jengo refu hili hapa, karibu nalo kabisa. Ni jengo refu sana, sijui ghorofa ngapi. Mpaka kutaka kujua, mpaka nisogee karibu pale, lazima kutakuwa kuna kibao kinaelekeza. Siwezi kwenda pale kwa sababu mshikaji yuko maeneo yale ya pale. Kwa hiyo inabidi nizunguke hivi mpaka nifikie pale alipo. Maeneo mazuri amechagua, na utulivu, umetulia sana, amani nyingi. Ndio hivyo, naenda kutana naye mshikaji wangu, ni muda mrefu, best sana, kutoka Amerika yeye, lakini anaishi hapa, lakini South American kama sikosei, yeah. Naongea mpaka Kispanyola hivyo, lakini nikishakaribia naye tena pale karibu tena mambo ya kurekodi inabidi nitaacha. Kwa hiyo itakuwa part 3 ya mtaa kwa mtaa ndio itaishia hapo, au sio? Tutakuja tena tuendelee na part 4, yani ni mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, au sio rafiki geng geng? Sio niwaonyeshe masnow tu, maanake tena ilikuwa hii summer niwaonyeshe muda mrefu, lakini ndio hiyo mambo mengi. Nilitakiwa hii summer nizunguke sana niwaonyeshe, lakini sasa yeah, chau chau nao pia sometime inachangia inakuangusha. Nafikiri mtakuwa mnaelewa chau chau ni nini. Na ndugu yetu mmoja alikuwa anaitwa Mohamed Said, anaitwa Mohamed Said, alikuwa Bela anaita chau chau. Okay guys, rafiki yangu ndio huyo hapa amekaa chini na baskeli yake. Kwa hiyo nawaachia hapa, au sio? Yeah, brother. Yo, my bro. Thanks guy, goodbye. See you in another video.